Yes, bwana Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz kuweza kuthibitisha kwamba ni kweli anamtambua Zuchu kama mkwe wake. Ameweza kufanya jambo moja kubwa sana, na pia vile vile amemwambia anamkaribisha sana nyumbani, na hivyo mambo yanazidi kuwa makubwa na makubwa kweli kweli. Ikumbukwe ni jana tu ambapo dada yake na Diamond Esma Platnumz aliweza kuposti na kusema kwamba Zuchu ni moja ya watu poa kabisa, lakini akasema ni moja ya mawifi zake bora kuweza kutokea kwa sababu Zuchu ni mcha Mungu, ni mstaarabu, ana ushauri wenye busara, ni mambo mengi aliweza kumwagia sifa kemkem wifi yake huyo. Sasa Mama Dangote ameendelea kuzungumza na kusema kwamba atazidi kupambana na mkwe wake huyo mpaka pale kitakapoeleweka. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema family ya Diamond Platnumz ni moja ya familia ambazo zinamuunga mkono Diamond yeye aweze kumuoa Zuchu. Tanasha amekataliwa kabisa, na hili si jambo la kuficha ficha na kwamba tunaweza tukazunguka ili kuweza kuficha ukweli. Jamani, Tanasha, familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava inaonekana kwa namna moja ama nyingine hawajaweza kuvutiwa naye tena, wakidai kwamba aliwahi kuwagombanisha na mwanafamilia wao. Kwa hivyo wao wanakwambia itoshe kusema kwamba aliweza kuwazalia mtoto mzuri ambaye ni Nasib Junior, lakini kwa Tanasha kuweza kuolewa na Diamond wanakwambia jambo hilo hapana, haiwezekani. Lakini Zuchu anazidi kupigiwa upatu mkubwa sana ili aweze kuolewa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul, na hili ni jambo kubwa. Sasa kama Mama Dangote ameweza kumpitisha Zuchu, kama Yuda kwa maana ya Esma ameweza kumpitisha Zuchu, kama kina Juma Lokole, hawa naweza nikasema ni moja ya watu ambao bendera fuata upepo, lakini wana impact kubwa sana, kwa sababu ukiona hawa wameanza kukukalia vikao, amini kwamba jambo lako halitofanikiwa hata siku moja. Lakini ukiona wao wanakupitisha na kikundi chao, basi amini kabisa wewe umebarikiwa, kwa sababu jambo lako litakamilika na bila shaka yoyote ile. Kuna watu wanaitwa kina Aristote, wazee wa vikao pia. Ukiona wao pia wana support sana, basi jua jambo lako lipo vizuri na jambo lako litakamilika tu. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu anakaribishwa tena nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava baada ya taarifa za kwamba Zuchu hakuwa anahitaji hata kuweza kufika nyumbani kwa Diamond kwa kile ambacho kinadaiwa alikuwa akihisi kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava na Tanasha ni wapenzi. Lakini baada ya maelezo marefu, lakini pia vile vile wanafamilia kuweza kuelezea ukweli wote, naona Zuchu ameamua ku calm down na pia vile vile kuweza kurudi sasa, na amekaribishwa na mama mkwe wake. Kwa hivyo tunasema siku zote sauti ya mzazi ni sauti kubwa, hivyo lazima iweze kusikilizwa. Nini maoni yako kwa upande wako? Hii ni Matukio Online TV. Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.